Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora haja usogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kumake mjadala mingi sana. Lakini baada ya mwanamama mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa all the way kutoka Zanzibar bana, nguli wa muziki ameondoka taarabu kumchana makavu mama mzazi wa Diamond bana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond kumunfollow mwanadada Zuchu bana huko Instagram bana, kitu ambacho kina trend kinoma noma kwa hiyo ya kijamii. Sasa sababu ambayo imepelekea ya kusababisha mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar kumchana makavu mwana mama mzazi wa Diamond bana, hapa namzungumzia mama Dangote bana. Hii ni kutokana na kuonekana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz kufurahishwa na hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz cha wawili hao, kwa maana kwamba Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu kutengeneza mazingira ya kuachana, kwa maana kwamba mama mzazi wa Diamond ni mtu ambaye alikuwa anasubiri kwa hamu sana Diamond Platnumz kumwacha mwanadada Zuchu, na ndio maana alikuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira kila siku ya kuzungumza kusema kwamba afahamu mahusiano ya mwanadada Zuchu pamoja na Diamond. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba Diamond Platnumz bana na mwanadada Zuchu ni mtu na bosi wake, kwa maana kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa bwana mkubwa Diamond na ni ngumu sana bosi kutoka na mfanyakazi wake, kwa maana kwamba inaonekana kama vile fedhea juu ya hayo ambayo anaendelea muda hiyo ya kijamii. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond bana, Bi Sandra aka Mama Dangote, ni mtu ambaye imeonekana kwamba kama vile alikuwa anachukizwa sana juu ya haya ambayo anaendelea kwa kijamii, kuonekana kwamba mtoto wake Diamond amekuwa ni mtu ambaye akiwa na mahusiano na mtu ambaye haendani naye, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye kama vile alikuwa akichukizwa juu ya yale ambayo alikuwa anaendelea kwa kijamii, kuonekana kwamba mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa pamoja na mwanae Zuchu wamekuwa wakimloga bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aendelee kumpenda Zuchu ili waweze kujivunia kipato, kwa maana kwamba familia ya mwanadada Zuchu imeonekana kama vile maskini hivi haina uwezo. Kwa hiyo wameona kuwa mikono salama bwana mkubwa Diamond watajipatia kipato pamoja na umaarufu. Haya maneno ambayo aliyazungumza mwanadada hapa, namzungumzia dada wa taifa all the way from Marekani, mwanadada Mange Kimambi, ambayo huenda ikawa labda mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akiunga mkono hayo ambayo alikuwa akiyazungumza mwanadada Mange Kimambi bwana, kabla ya kufungiwa kwa akaunti yake ya Instagram bana yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7. Sasa siku ya leo bana, kwenye moja interview ambayo amefanya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu, aliulizwa swali juu ya haya ambayo yanaendelea kwa maana kwamba Diamond Platnumz kuachana na mwanae Zuchu. Kitu ambacho alizungumza ni kusema kwamba yeye afahamu juu ya ugomvi wa bwana mkubwa Diamond na mwanae Zuchu. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba Zuchu bado ni mfanyakazi wa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond. Lakini vile vile alizungumza kusema kwamba kitu ambacho naelewa mimi kwa kijamii ni kwamba kumekuwa na watu ambao wakifurahiwa juu ya hizi rumors ambazo zinaendelea, tena mbaya zaidi ni watu wa karibu sana, wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza kutengeneza mazingira ya kutamani kutuwaona Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa karibu muda mrefu sana. Hii ni kutokana na hao watu wamekuwa ni watu ambao wakisikia maneno kutoka kwa watu wengine, tena ni watu wazima ambao kupitia mwanadada huyu Zuchu ambaye wanamchukia, lakini amekuwa ni mtu ambaye akiwapatia kipato, kwa sababu Zuchu yuko pale Wasafi katika zima la kuikuza ile Wasafi, kwa sababu Zuchu amini Wasafi bila Zuchu nayo pia si kitu, kwa maana kwamba Zuchu naye ana mashabiki zake ambao wao wanatengeneza mazingira ya kuifuatilia Wasafi kupitia mwanadada Zuchu. Kwa hiyo hawa ambao wanatengeneza mazingira ya kumchukia mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo anayafanya, kiukweli mimi naona kama hawana akili, kwa sababu kupitia mtoto wake amekuwa akijipatia kipato kupitia huyu huyu mwanadada Zuchu. Sasa yeye anatengeneza mazingira ya kumchukia Zuchu kwa haya ambayo anaendelea, kiukweli mimi sikupendezwa kabisa. Lakini swala la mwanangu Zuchu kuonekana kwamba kama vile anang'ang'ania katika swala zima la mahusiano, hili swala sio la kweli. Lakini ifahamike kwamba sisi hatukufunzwa katika swala zima la sisi kumtongoza mwanaume, lakini mwanaume ndo huwa anatutongoza sisi. Kwa hiyo naamini ya kwamba kama ni kweli hizi taarifa zinazoendelea kumtoka jamii, Diamond Platnumz basi alimtongoza Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu ni ngumu sana kumtongoza Diamond. Sasa itakuwaje yeye awe king'ang'anizi kwa Diamond wakati Diamond ndo alimtongoza Zuchu? Na ikumbuke ya kwamba kulikuwa na ugomvi ambao ulikuwa umetokea siku kadhaa zilizopita, lakini mimi sio mtu wa kusupport haya maugomvi yao, lakini nilisikia tu ya kwamba Diamond alimuomba msamaha Zuchu kwa haya ambayo yanaendelea. Sasa ni nani hapo ambaye amemtongoza mwenzie? Kwa hiyo haya ambayo yanaendelea kuonekana kwamba labda Zuchu anadaika na wanaume ni mambo ambayo sio ya kweli, kwa sababu mwanangu ana muonekano mzuri na ana uwezo kuwa na mwanaume yeyote yule ambaye anamtaka, kwa sababu kwanza ukiachana na muonekano wake ambao alikuwa nao, yeye ni superstar hivi sasa, hakuna mwanaume ambaye atamkataa Zuchu. Kwa hiyo haya ambayo yanaendelea kutoka jamii, najua tu yanatokea wapi, kwa maana kwamba baada ya kuzungumza hayo, baadhi ya mashabiki bana, baada ya mama mzazi Zuchu kuyazungumza hayo, baadhi ya mashabiki wamemdirect moja kwa moja mama mzazi wa Diamond, ndio sababu ambayo amepelekea kusababisha mwanadada Zuchu bana kuachana na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye akishinikiza kumtaka Diamond asifunge ndoa na mwanadada Zuchu. Na hata siku ya jana bwana tumeona baada ya yote kutokea, tumeona mama mzazi wa Diamond Platnumz bana na mume wake, hapa namzungumzia Uncle Shamte, waliposti picha ikionekana kwamba kama vile wana furaha, wakati kumekuwa kuna mambo ambayo yanaendelea kutoka jamii ambayo ni ya huzuni, kwa maana kwamba Diamond amemwacha mwanadada Zuchu. Kwa hiyo huenda ikawa labda mama mzazi wa Diamond amefurahia juu hiki ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba Diamond kumwacha mwanadada Zuchu, na ndio maana ameona hata post hiyo picha akiwa na Uncle Shamte akiwa na furaha tele, kuonekana kwamba wao wapo katika mahusiano, lakini Diamond amemwacha Zuchu, kwa maana kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye akichukia sana mahusiano ya Zuchu na bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea kwa hiyo kijamii. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu kwa hisia na uchungu juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba hakuna mzazi ambaye anapenda kuona mwanae akipitia mateso. Kiukweli haya ambayo anapitia hivi sasa mwanadada Zuchu bana ni mateso, tena sio vizuri, kwa maana kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye akitumika kumdhalilisha mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii, ingalia kuwa anafahamu ya kwamba Zuchu ndio sehemu ya maisha yake ambayo yeye hivi sasa kama vile upepo umepungua, kwa hiyo anapitia mwanadada Zuchu ili aweze kukuza brand yake, kwa maana kwamba hata ile Wasafi inaendelea kusonga hivi sasa kutokana na mwanadada Zuchu kuachia hizi hit song, kwa maana kwamba hakuna msanii mwingine yoyote pale Wasafi ambaye anaachia ngoma kali kama mwanadada Zuchu, ukimtoa bwana mkubwa Mbosso. Ukija kwa Lava Lava ni msanii wa kawaida hivi sasa, lakini vile vile ukija kwa D-Voice pia ni msanii wa kawaida. Hata bwana mkubwa Diamond naye pia hivi sasa ni msanii wa kawaida sana, kwa maana kwamba baadhi ya mashabiki zake wamekuwa wakichoshwa na haya ambayo anayafanya bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba kwenye industry ya muziki hivi sasa sio kama zamani. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea kutoka jamii cha mwanadada Zuchu inabidi apewe maua yake kuliko kutengenezewa mazingira ya kudhalilishwa. Kwa hiyo haya ambayo anafanya Diamond sio mambo mazuri kiukweli kwa mtoto wake. Hapa namzungumzia Zuchu. Haya maneno ambayo amezungumza pia mwanamama kutoka Zanzibar, hapa namzungumzia Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar, juu ya haya ambayo yanaendelea. Kiukweli yamemuumiza sana mama mzazi wa Zuchu bana, mpaka kufikia hatua kuzungumza kusema kwamba haya yote ambayo yanaendelea mama mzazi wa Diamond Platnumz ndio anayataka. Na ndio maana hata siku ya jana tuliona bwana mkubwa Diamond alifikia hatua sasa ya kumunfollow kabisa mwanadada Zuchu huko Instagram bwana. Ni kitu ambacho kama vile kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana, japokuwa baadhi ya watu walikuwa wanaamini kwamba hizi ni trending, lakini haya ambayo yanazidi kuendelea watu wanaanza kuamini kwamba hey, hii ni kweli bwana, mpaka Diamond amefikia hatua ya kumunfollow mwanadada Zuchu huko Instagram. Kwa hiyo mama mzazi wa Zuchu bwana amemrushia maneno mama mzazi wa Diamond, yeye ndio sababu ambayo imepelekea au kusababisha Diamond kumwacha mwanadada Zuchu kutokana na maneno yake ambayo akizungumza kwa kijamii, kuonekana kwamba amtaki mwanadada Zuchu awe karibu na bwana mkubwa Diamond katika swala zima la mahusiano, kitu ambacho kina trend kwa mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba mama mzazi wa Zuchu kuzungumza kwa hisia haya ambayo amezungumza kumchana makavu mama mzazi wa Diamond, wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra anahusika kwa lolote juu ya Diamond kumwacha mwanadada Zuchu kutokana na haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini, tutapita nayo video ya hope njoo tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali za kuna trend ya Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza tuka subscribe, pia kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.